Kifungo ambayo inaleta laana. Kifungo nimekuambia ni aina mojawapo ya madhabahu, na kesho I will deepen on how unaweza kujiuza kwa madhabahu ya uovu pasipo kujua. In Thessalonians chapter 2, Biblia inasema ya kwamba Mungu wakati aliona watu wake wamependezwa sana na uovu, he sold them to the spirit of destruction, of dilution, the spirit of dilution. Akawalau, akaruhusu roho ya udanganyifu ikawadanganya ili wapigwe waweze kumrudia. Sikiza nikuambie, by tomorrow or the day on Sunday, I will go deeper on how you can hand over your life and your family to the spirit and the altars of destruction without knowing. Because Hosea 4 says, my people perishes because of the lack of understanding. Na kwa maana umekosa ufahamu, anaendelea kusema nitakukataa pamoja na watoto wako, hakuna mmoja atakayesimama mbele yangu kama kuhani. Lakini jioni ya leo tunakuja kufungua mwanapunda na mwanapunda ili Mungu aweze kuwatumia kwa kulingana na neno ya kinabii iliyotamkwa kwa jina la Yesu Kristo. Kitu ya pili, ile mstari nilisema isome, ni ujue ya kwamba sio punda peke yake, ni mzazi na mtoto wake. Kwa nini Yesu alikuwa mmoja na yule alikuwa punda na mwanapunda? Alipoletwa nini ilifanyika? Wakatandika nguo zao juu ya hao punda wawili na Yesu akawakalia wote. The Bible says he sat on them. Na nikaambia pastor arudie, Jesus sat on them. How? How can one person sit over two different animals? Hiyo haiwezekani. Lakini aliwakalia wote. Inamaanisha nini? Mzazi akakaliwa, mtoto akakaliwa. Ile shangwe iliingia Jerusalem, hata mzazi alikuwa pamoja, alikuwa pale, na hata mtoto pia alikuwa mhusika. Na Biblia ikaendelea kusema namna gani? Ikaendelea kusema ya kwamba na walipoenda wakaulizana, yaani mji wote kukawa na furumai kubwa, wakaulizana na huyo ni nani? Wakasema huyo ni Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yule Yesu wa Nazareti aliyetabiriwa na manabii. Nitakapokuwa nikiingia ndani kabisa, ndani kabisa kuhusu madhabahu, nitaingia ndani kuhusu Nazareti. Nazareti. Na utajua Nazareti ni wapi. Nazareti ukiangalia katika Yohana 1:46 utaona Nathanieli alipatikana mahali na Filipo akamwambia, njoo nimemwona Yesu yule wa Nazareti aliyetabiriwa na manabii. Akauliza, kwani Nazareti kunaweza toka kitu kizuri kweli? Akamwambia, njoo ukaone. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ile kijiji wakaulizana, na huyo ni nani? Wakasemezana ni ule Yesu wa Nazareti. Mahali ambapo hapangetoka kitu kizuri, yule Yesu Mnazareti ameingia kwa shangwe kuu katika mji wa Jerusalem. Ameingia kwa shangwe akiwa na punda na mwanapunda. Kwa hivyo nataka kukuambia namna gani, hata kama alikuwa Jerusalem, hata kama Nazareth hakungetoka kitu kizuri, na pia hata kama hawa wanapunda na punda mzazi walikuwa wamefungwa, siku ya Bwana ilipofika walifunguliwa na Yesu akawatumia, na yule Yesu wa kutoka Nazareti akaingia Yerusalemu, na Yerusalemu wakapokea neno na wakajua kweli injili imebadilika. Kuanzia leo nataka ujue namna gani kuna kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kanisa la Bwana mahali tumefika wapendwa, imefika mahali